Ya kwenu waandishi wa habari, nitoe maelezo kidogo juu ya upotoshaji na maelezo yasiyo fasaha yanayoendelea kutolewa kupitia kampeni mbalimbali zinazoendelea za vyama vya siasa. Upotoshaji huu unafanyika labda kwa makusudi, lakini pengine kwa kutokujua, kwa sababu baadhi ya wasemaji hatukuwa nao nchini kwa muda mrefu, kwa hiyo hawajui hasa yanayoendelea ndani ya nchi hii. Kama serikali ya awamu ya tano, kwa niaba ya serikali, ni wajibu wetu kutoa ufafanuzi, kurudia na kusema tena, ili wananchi wote waweze kujua yaliyo kweli na yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Naamini baada ya kupata ufafanuzi, wengine watapata uelewa mzuri zaidi wa kujua hasa ukweli ni nini na uongo ni kitu gani. Yako maelezo yametolewa kwamba serikali imewahamisha wananchi wa maeneo ya Mbalali na wa mkoa wa Mbeya bila fidia yoyote ili kupisha upanuzi wa Ruaha National Park. Waliosema haya nafikiri hawajui kwamba zoezi hili lilianzishwa mwaka 2008 na utekelezaji wake ulitangazwa kwa GN namba 28 mwaka 2008. GN ya upanuzi wa maeneo kutoka Ruaha National Park iliyokuwa Iringa peke yake na kuchukua baadhi ya maeneo ya Mbeya iko katika GN hiyo. Kwa hiyo mwaka 2008 haikuwa awamu ya tano. Lakini pamoja na kwamba kulikuwa na GN ambayo ilitakiwa kutekeleza na kuhamisha vijiji vya Mbalali peke yake visiopungua 33, ni serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli iliyoingia mwaka 2015 mwishoni ndiyo imewaachia wananchi wa Mbalali na vijiji 54 vya mkoa wa Mbeya kati ya vijiji 920 vya Tanzania vilivyokuwa vinatakiwa kuondoshwa kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi za wanyama, misitu, hifadhi za maji na hifadhi mbalimbali ambazo zilikuwa zinamilikiwa kwa GN mbalimbali za serikali. Serikali hii ya awamu ya tano imewasamehe wananchi maskini waliokuwa wamejenga na wanaishi katika vijiji 920 tayari wasiondoshwe, na uamuzi umefanywa na baraza la mawaziri chini ya wenyekiti wa Dr. John Pombe Magufuli. Kati ya vijiji hivyo 920 ambavyo imeamriwa sasa visiondoshwe ni pamoja na hivyo vilivyokuwa kwenye GN ya 2008 vya Mbalali 29. Hivi navyo watu wa Mbalali wajue na watu wa mkoa wa Mbeya. Ndani ya mkoa wa Mbeya kati ya vijiji 920 vilivyokuwa lazima viondoshwe, kwa sababu siku zote wamekuwa na mapambano makali kati ya wahifadhi na wananchi katika vijiji 920 hivi. Lakini awamu ya tano kwa huruma yake imeamua wananchi wote wanaoishi katika vijiji hivi 920 wasiondoshwe tena. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanatakiwa kuondoshwa vijiji 920 sasa hawaondoshwi tena, na uamuzi huu umefanywa na baraza la mawaziri chini ya mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambaye ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo katika vijiji ambavyo vilikuwa viondoshwe 920 vimeamriwa vitabaki. Hii ni huruma ya pekee ambayo imeonyeshwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa mujibu wa GN zilizopo zinazomiliki hifadhi mbalimbali za misitu, wanyamapori na maeneo kama haya oevu kama ya Ruaha National Park au haya ya Mbalali, hawa vijiji hivi vilikuwa lazima viondoke na vilishakuwa vimetangazwa lazima viondoke, kwa sababu maeneo haya yalikuwa inahifadhiwa kisheria, lakini uamuzi umefanywa, vijiji hivi vinabaki. Sasa kati ya vijiji hivyo, hapo yaliposemwa haya maneno Mbalali, nafikiri wananchi walikuwa hawajui au wamesahau. Tulishawaambia Mheshimiwa Rais aliunda timu ya mawaziri 8 ambao walizunguka kuhakiki vijiji vyote hivi 975 ambavyo vilikuwa ndani ya hifadhi mbalimbali.
Kwa muda mrefu, hifadhi za misitu, hifadhi za wanyamapori na vingine vilikuwa vimeingia kando kando ya national parks, vijiji 975. Kazi iliyofanywa na timu hii iliyoundwa na Mheshimiwa Rais ilibaini kwamba kwa kweli vijiji hivi 920 kweli vimeingia, vijiji vyote 975 kweli vimeingia kwenye hizi hifadhi. Lakini kutokana na busara na hekima ya serikali hii ikaamuliwa sasa maeneo hayo ambayo yalikuwa ya hifadhi yafutwe na mengine yamegwe ili kuwezesha vijiji hivi visitoke. Kwa hiyo serikali ilipunguza hifadhi, imefanya uamuzi wa kupunguza hifadhi za misitu, hifadhi za wanyama ili wananchi kwa vijiji hivi 920. Hivi ninavyosema, katika uchaguzi uliopita vijiji vyote hivi vimefanya uchaguzi halali kwenye vijiji vyao na vimepata leseni ya TAMISEMI kwamba hivi ni vijiji halali katika maeneo hayo. Kwa hiyo nataka kuwaambia watu wa Mbeya kwamba huruma ya Dr. John Pombe Magufuli, huyu anayeambiwa kwamba hana huruma katika awamu ya tano, amewahamisha watu wa Mbalali bila kulipa fidia. Nataka kuhakikishia hakuna kijiji hata kimoja kimehamishwa. Sio Mbalali tu, nchi nzima hii. Hakuna kijiji hata kimoja kimehamishwa kwa amri ya serikali au kwa amri ya Dr. John Pombe Magufuli tangu ameingia madarakani, isipokuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli ndio imesamehe vijiji ambavyo vilikuwa viondoshwe 975 ambavyo vilikuwa vinaitwa vimevamia. Wananchi wanaoishi katika vijiji 975 walikuwa wanaitwa wavamizi, lakini Dr. John Pombe Magufuli amewabadilishia status na sasa wamekuwa wamiliki wa ardhi katika vijiji hivyo 975, tukianza na awamu ya kwanza ya 920. Hawa sasa wameshapewa umiliki wa vijiji vyao na hivyo hawataondoshwa kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa serikali maamuzi ya baraza la mawaziri ndani ya serikali ni uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo watu wa Mbalali wajue wanaishi katika vijiji hivyo 29 na vingine ambavyo vilitajwa kwenye GN vinne ambavyo vilikuwa kwenye maeneo oevu, vijiji 33, wanaishi kwa huruma ya Dr. John Pombe Magufuli. Vinginevyo, kwa mujibu wa sheria iliyopo, walikuwa wawe wameshaondoka. Lakini leo nawakumbusha tena, serikali imeshaamua vijiji 29 vilivyomo kwenye eneo hilo la Mbalali havitaondoka tena. Na hata vile vijiji ambavyo vilikuwa vimetangazwa viko kwenye maeneo oevu navyo bado serikali hii haijaviondoa. Na ndio maana kwa sasa jumla ya vijiji 920 ndio uamuzi umeshatoka kwamba havitatoka. Vijiji 55 bado serikali inafuatilia utafiti, inafanya utafiti, inafanya uchunguzi zaidi wa mipaka na kuangalia namna ya kuweza kuvibakiza, namna bora zaidi ya kufanya kuweza kuvibakiza vijiji hivi 55. Lakini vijiji 920 vimebakizwa moja kwa moja. Ndani yake vijiji 54 ni vya mkoa wa Mbeya peke yake, lakini 29 vinatoka Mbalali. Sasa ndani ya vijiji hivyo 55 ambavyo na vyenyewe uamuzi haujatolewa, lakini hakuna hata kijiji kimoja ambacho kimetolewa. Kwa ufupi naweza nikasema kati ya vijiji vyote 975, ingawa vilivyofanyiwa kazi ni 920, lakini vijiji vyote 975 hakuna hata kijiji kimoja kimeondoka katika awamu hii ya tano. Hakuna kijiji hata kimoja. Kwa hiyo maelezo ya kwamba wameondolewa bila fidia na awamu ya tano ni ya uongo sana, ni ya uchonganishi na hayana ukweli, kwa sababu vielelezo vipo. Na hapa naweza nikasema waziwazi kwa takwimu kwamba katika vijiji hivi 920 vya awamu ya kwanza ambavyo vimebaki, vijiji 116 viko mkoa wa Arusha, vijiji 5 viko mkoa wa Dar es Salaam, vijiji 40 viko Dodoma, vijiji 39 viko Geita. Hata Iringa hapa naposemea kulikuwa na vijiji 15. Hata kwenye jimbo langu mimi kuna kijiji kinaitwa Maperamengi ng'ambo ya Mtera, kilikuwa kiondoke, lakini sasa hakiondoke. Migori, kijiji maarufu kabisa, nusu yake ng'ambo ya barabara mkono wa kushoto, chote kilikuwa kiondoke, lakini sasa kwa huruma ya Dr. John Pombe Magufuli hawaondoki tena. Na nimewaambia hata zile X walizochora Watu wa bonde la mto Rufiji wakazifute, kwa sababu wale watu hawaondoshi. Na ndio maana pamoja na uamuzi huu umefanywa uamuzi mwingine wa kupunguza hata ukubwa wa mita 500 ambazo wananchi wanatakiwa kupisha bwawa la Mtera. Sasa tumepima wanaishi katika mita 60. Kwa hiyo Iringa ni vijiji 15, Kagera ni 34, Katavi ni 60, Kigoma ni vijiji 33, Kilimanjaro vijiji 8, Lindi vijiji 19, Manyara vijiji 21, Mara ni vijiji 20, Mbeya ni vijiji 54 ambavyo tayari uamuzi umeshafanywa kati ya vijiji 920. Na katika vijiji 54, 29 viko Mbalali. Hivi ambavyo vimesemwa vimeondoshwa bila fidia havijaondoshwa na havitaondoka huko Mbalali. Morogoro viko 78, Mtwara ni 6, Mwanza ni 23, Njombe vijiji 22, Pwani vijiji 86, Rukwa vijiji 13, Ruvuma vijiji 38, Shinyanga vijiji 9, Simiyu 48, Singida 12, Songwe vijiji 5, Tabora vijiji 98 na Tanga vijiji 18. Orodha ya vijiji tumeikabidhi kwa wakuu wa mikoa ambao watapita katika vijiji hivyo na kutoa ufafanuzi. Baada ya kutangaza vijiji hivi, kazi inayoendelea sasa chini ya wizara yangu ni kwenda kupima mipaka upya na kukabidhi hati za ardhi kwa kila kijiji kati ya hivi vijiji 920 ili vijue mipaka yao, na hati za TAMISEMI zimeshatolewa kwamba hivyo ni vijiji halali katika maeneo hayo, ili wakulima wajue maeneo yao na wafugaji wajue maeneo yao na maeneo ya makazi na huduma za jamii yaweze kujulikana katika maeneo husika. Uamuzi huu umeshafanywa na serikali kwa vijiji hivi vyote 975. Lakini sio hilo tu, ili kutekeleza wajibu huu wa kuwafanya wananchi hawa waishio katika vijiji 920 waweze kubaki hapo, serikali imechukua hatua kwa upande wake wa kufuta baadhi ya maeneo fulani fulani katika vijiji hivi. Kwa mfano, ili kuwezesha vijiji hivi kubaki katika maeneo ambayo yalikuwa tayari gazetted, yametangazwa na serikali kisheria kwamba ni maeneo ya serikali, serikali imechukua hatua ya kufuta GN zote zilizokuwa zinamiliki maeneo haya kisheria katika vijiji vyote 920. Serikali imefuta mapori tengefu 12 yenye ekari zaidi ya 707,659.4. Haya ni mapori tengefu 12 yamefutwa ili kuwezesha wananchi kubaki na shughuli zao katika mapori haya ya serikali yenye ekari 707,659.4. Lakini serikali pia imefuta misitu ya hifadhi 7 yenye ekari 46,715 ili kuwezesha wananchi hawa waweze kuishi bila mashaka yoyote na kuondoa kabisa uwezekano wa mapambano kati ya walinzi wa misitu na hifadhi na wananchi. Lakini pia serikali imefanya uamuzi ili kuwasaidia wananchi maskini wanaojishughulisha na kilimo na maisha katika maeneo haya ya hifadhi ya kumega baadhi ya hifadhi 14 za misitu ili zitumike kwa ajili ya kilimo na mifugo. Kwa hifadhi mbalimbali za misitu zipatazo 14 imeamriwa na serikali zimegwe ili wananchi wagawiwe kwa ajili ya shughuli za kilimo na mifugo. Lakini pia uamuzi mwingine ni kwamba taasisi na serikali na wizara zinazohusika zifanye uhakiki wa maeneo 16 ya TANAPA, lakini pia maeneo mengine 462 ya hifadhi za misitu na maeneo 70 ya hifadhi za wanyamapori na maeneo 132 ya Malikale na eneo moja la Ngorongoro, ili maeneo haya yaangaliwe kama kuna wananchi waliwahi kuwa karibu karibu na maeneo hayo au ndani kidogo ya maeneo hayo.
Wananchi waachiwe ardhi zao na mipaka irekebishwe upya katika maeneo haya. Kwa hiyo bado tunafanya uhakiki katika maeneo haya yaliyobaki ili kuangalia kama kuna watu wachache tena walibaki wako nje ya vijiji vile, lakini wako ndani ya maeneo hayo. Imeamuriwa na serikali mamlaka zinazohusika zifanye uhakiki wa maeneo ya TANAPA, hifadhi za misitu, wanyamapori na malikale ili kuwawezesha wananchi kubaki katika sehemu hiyo. Sasa haya maeneo ambayo mapori haya ambayo tayari yameshafutwa, mapori haya ambayo tayari yameshafutwa yako katika mikoa ifuatayo. Haya mapori nimesema mapori tengefu 12 yenye ekari 707,659, kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya tano haisemi tu, imeshatekeleza. Kwa hiyo GN zilizotangaza maeneo haya kuwa ya hifadhi zimeshafutwa, yameshafutwa rasmi. Yameshafutwa rasmi kwa GN namba 427 ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwa hiyo haya mapori tengefu yameshafutwa kisheria, si mapori tena, isipokuwa vinabaki vijiji vile 920 katika maeneo haya. Na ili kufuta, maana yake tumefuta kwa GN kama tulivyoyatangaza kwa GN namba 427 ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mapori haya tengefu yako katika mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Njombe na mkoa wa Arusha. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo yamefutwa. Mapori 12 tengefu yamefutwa, na maeneo yote haya yanapatikana kwenye ofisi za wakuu wa mikoa, na wananchi wanajijua kwa sababu wanajua kwamba hawakuondoshwa kwa sababu gani, kwa sababu serikali imeshachukua uamuzi wa kuwaachia maeneo haya. Lakini pamoja na uamuzi huo wa kufuta maeneo haya, pia serikali imefanya uamuzi wa kurekebisha na kuacha maeneo ambayo yalikuwa yanakaliwa na wananchi ambao walikuwa wanaelezwa kwamba wako kwenye hifadhi ya vyanzo vya maji. Katika maeneo haya ya vijiji 55 vilivyobaki ni watu ambao walikuwa wanasema wanakaa katika hifadhi za maji na serikali nao haijawaondoa. Watu wote walikuwa wanasemekana wanaishi katika vyanzo vya maji, na hawa watu, vijiji hivi viko katika mikoa ya Dodoma, Mbeya, Morogoro, Tabora. Hivi ni viko vijiji 55 ambao vilikuwa vinaelezwa na baadhi yao vilikuwa vinaishi katika maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya hifadhi ya vyanzo vya maji. Maeneo maarufu kwa mfano mkoa wa Morogoro yako maeneo ya Mindu, bwawa la Mindu. Watu walikuwa wameambiwa waondoshe katika kando kando ya bwawa la Mindu, lakini hatujawaondosha kwa sababu serikali imeamua watabaki. Lakini yako maeneo ya Kaliua, Ukumbi Kakoko, maeneo ya Usinga, maeneo ya Ngombo Morogoro hatujawaondoa, maeneo ya Yala Mbeya, maeneo ya Msanga Mbeya, Madundasi na Kilumbu. Haya ni maeneo ya Mbalali ambayo yalishatangazwa tangu 2008, yako kwenye maeneo ya hifadhi za vyanzo vya maji, lakini uamuzi wa kuwaondoa hatujaufanya. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Haya ni maeneo katika miongoni mwa maeneo 55 ambayo bado tunafanya uchunguzi, lakini uamuzi wa Mheshimiwa Rais mpaka sasa ni kuto kumuondoa mtu yoyote katika vijiji vyote 975, isipokuwa 920 uamuzi umeshafanywa, 920 ametuelekeza tuendelee kufanya utafiti. Uamuzi huu pia unagusa maeneo ya wananchi ambao walikuwa wanaishi kwa mashaka, walikuwa wanaishi kwenye kitu kinaitwa buffer zone. Buffer zone ni maeneo ambayo yalikuwa yametengwa na hifadhi mbalimbali za wanyama na misitu, mita 500. Kuna mita 500 ambazo zinazunguka, zilikuwa zimechukuliwa kwenye vijiji vya wananchi, kwa hiyo zilikuwa zinatumika kama buffer zone kwa ajili ya hifadhi. Sasa Mheshimiwa Rais ameagiza Hizo buffer zone zote ambazo zilikuwa zimeingia kwenye vijiji na zilichukuliwa na mamlaka mbalimbali za hifadhi zirudi kwa wananchi. Uamuzi huu nao umefanywa, na maeneo mengi sana yalikuwa na maeneo yanagusa maeneo haya ya hifadhi, na watu walikuwa wanalalamika sana kwamba wamepunguziwa ekari kama mita 500 za vijiji vyao ambazo zimechukuliwa kwa ajili ya buffer zone za hifadhi mbalimbali. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yalikuwa yanaitwa buffer zone haya yanarudi, ili imeamriwa yarudi kwa wananchi. Maeneo hayo yanapatikana katika mkoa wa Dodoma, maeneo ya Kondoa. Maeneo hayo yanapatikana mkoa wa Mara, katika halmashauri ya Serengeti, yako mengi sana. Wenyewe watu wa Serengeti kama wananisikia wanajua. Maeneo haya yanapatikana sana mkoa wa Mara katika eneo la Tarime, hasa hasa yanayozunguka eneo la Serengeti, hifadhi ya Serengeti, katika wilaya ya Serengeti na Tarime. Sehemu nyingi sana ilikuwa imechukuliwa kwenye vijiji kwa ajili ya buffer zone kwenye vijiji. Kwa hiyo Tarime, Serengeti, Kondoa, wale wanajua kwamba maeneo yote ya buffer zone yamerudishwa kwa wananchi. Lakini yako mengine maeneo yalichukuliwa Sumbawanga District Council, Busega District Council, lakini Bariadi District Council, Itilima District Council na Meatu District Council. Kwa hiyo uamuzi mwingine mkubwa kabisa kwa wananchi ni kurudisha mita zisizopungua 500 ambazo zilikuwa zimechukuliwa na hifadhi mbalimbali kama buffer zone. Kwa hiyo buffer zone kama iko ndani ya kijiji, lile eneo la buffer zone limerudi kijijini. Nimetoa takwimu hizi zote ili kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya tano haijamuonea mtu yoyote, si kijijini wala mjini. Kwa kijijini, vijiji vyote ambavyo walikuwa naishi kwa mashaka, leo lazima waishi kwa matumaini, kwa sababu serikali imeondoa, imejipunguzia maeneo ya serikali na kuwaachia wananchi. Kwa hiyo wananchi wasitishwe na maneno wala wasiogopeshwe na mtu yoyote. Serikali ya awamu ya tano imeshawapa matumaini, waendelee na shughuli zao kama kawaida walivyokuwa wanaishi. Wamefanya uongozi chini ya serikali zao, na bahati nzuri katika maeneo mengi serikali zilizoshinda ni serikali za CCM. Waendelee kuishi na serikali itakuja kuwafanyia mipango ya matumizi bora ya ardhi na kuainisha mipaka yao katika vijiji vyao. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote, iwe ni Mbarali au Mbeya, kuzusha kwamba kuna mpango au kulikuwa na mpango au kuna mpango uliotekelezwa wa kuwaondoa wananchi katika maeneo eti kwa sababu ya Ruanefa. Hakuna mpango huo na hatujafanya, na tumeufuta huo mpango katika vijiji 29 tayari vilivyopo ndani ya Mbarali. Kwa hiyo wananchi wa Mbarali wanaonisikiliza, najua sasa watapata matumaini, watapima wenyewe. Yule aliyesema wameondosha vijiji vyote na mimi nayesema kwa niaba ya serikali kwamba wamebaki, je, wapo katika maeneo hayo au kweli wameondoka? Sisi tunataka kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya tano haina nia ya kuwaondoa katika maeneo hayo. Kwa hiyo waendelee na mipango yao kama walivyofanya uchaguzi, na vijiji 55 tutavitolea taarifa baadaye. Lakini kwa ujumla vijiji vyote 975 vilivyokuwa kwenye hifadhi mbalimbali, hakuna hata kijiji kimoja ambacho kimeondoshwa mpaka sasa. Lakini nataka niseme kwamba serikali ya awamu ya tano imefanya jitihada kubwa sana ya kuondoa na kupunguza kabisa migogoro kati ya wafugaji au na makundi mbalimbali ya watumiaji wa ardhi. Hii ni mkakati mmojawapo. Tumeondoa mapambano ya kudumu yaliyokuwepo kati ya wahifadhi, lakini pia na shughuli za watumiaji ardhi, wakulima na wafugaji, kwa sababu hata Mbarali kwenyewe kulikuwa na migogoro pia kati ya wafugaji na wakulima, ukiacha migogoro iliyokuwa inasababishwa na watu wa hifadhi. Kwa hiyo iko mikakati zaidi ya hii ambayo sasa tumetatua vijiji vyote hivi, tutaenda sasa kuwapangia matumizi bora ya ardhi, lakini pia ziko jitihada nyingine ambazo tumeendelea kuzifanya, ukiacha kurudisha ardhi katika vijiji hivi 920. Serikali imeendelea kuchukua hatua ya kupunguza au kufuta baadhi ya maeneo makubwa ambayo yamemilikishwa na watu kwa watu mbalimbali, na hao watu wameonekana hawawezi Kuyatumia kwa mujibu wa sheria. Hadi sasa serikali imeweza kufuta, serikali ya awamu ya tano imefuta mashamba yasiyopungua 49 katika awamu hii ya tano yenye ekari 121,032.2. Haya mashamba 49 yamefutwa na ardhi zao zimegawanywa kwa wananchi. Baadhi ya ardhi zimetumika kwa uwekezaji, lakini sehemu kubwa ya ardhi zaidi ya asilimia 85 imerudishwa kwa wananchi maskini ambao walikuwa hawana maeneo ya kujikimu kwa kilimo kidogo kidogo ili kujipatia mapato na maisha katika maeneo yao. Kwa hiyo pamoja na kufuta uwezekano wa vijiji 920 kuondoka, lakini serikali imefuta baadhi ya mashamba na kuwarudishia wananchi ili kupunguza hiyo migogoro ya ardhi. Lakini ukiangalia uwiano wa mashamba haya na ekari hizi 121,000 ni kiasi kikubwa zaidi ukilinganisha na kiwango cha ardhi ambacho kimefutwa tangu tupate uhuru. Kwa sababu haya mashamba 49 yamefutwa kwa kipindi kifupi sana cha miaka 5. Lakini pia katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa hivi karibuni mwezi huu wa 6, aliagiza mashamba 11, apelekewe orodha ya mashamba 11 ambayo watu wake wameshindwa kuyatumia kwa tija na wamevunja sheria. Nataka kusema leo kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kumpelekea na kuchukua hatua za kuyafuta mashamba 11 yenye ekari 24,159, hatua hii na maelekezo haya yametekelezwa. Mashamba haya yako katika wilaya ya Kilosa. Mheshimiwa Rais alitembelea huko mwezi wa 6 na akaagiza nimpelekee orodha ya mashamba 11 ili hatua za kuyabatilisha ifanyike. Ubatilishaji huu unafanywa kisheria. Watu hawa wamepelekewa notice, wamepelekewa warning na hatua zote zimeshakamilika. Kwa hiyo pamoja na ekari hizi 121,000 zinakwenda kuongezeka tena ekari nyingine 24,159 katika mashamba 11 ambayo utekelezaji wake umeshakamilika. Mashamba haya yako kwenye vijiji vingi ndani ya wilaya ya Kilosa, lakini kwa uchache naweza nikasema yako katika vijiji vya Mandela, Madoto, kijiji cha Kivungu, Kiduhi, Mateteni, Mandela, Kimamba A na Kimamba B, mahali ambapo Mheshimiwa Rais alitolea maelekezo. Lakini pia viko katika mashamba haya yako katika maeneo ya Magole, Mateteni, Dodoma Isanga, Magole, Mandela. Haya ni maeneo ya mashamba ambayo utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wizara imeshatekeleza, maana alituambia tukague, lakini tumpelekee notice ya kufuta na utekelezaji wa maagizo yake umekamilika. Lakini si hayo tu, yako mashamba mengine ambayo 18, mashamba mengine yapatayo 18, nayo haya wahusika tumewapelekea ilani ili wajieleze kwa nini hawayatumii kwa mujibu wa sheria, na wasipojibu vizuri, nayo haya tuna uhakika tutampelekea Mheshimiwa Rais ili ayafute, ardhi iweze kurudi kwa wananchi. Na yasema haya yote ili kuonyesha kwamba kuna jitihada kubwa sana ya kupunguza migogoro kati ya wafugaji na wakulima au watumiaji mbalimbali wa ardhi ambao umefanywa na serikali. Moja ni hii ya kuwarudishia ardhi wananchi ambao walikuwa wanaishi kwenye hifadhi mbalimbali, lakini pia kuwaondolea ardhi kisheria wale watu ambao wamemilikishwa maeneo makubwa lakini wanashindwa kuyatumia kwa tija au wanavunja sheria ya uendelezaji wa mashamba. Haya ni mashamba 49 yanakwenda kuongezeka hayo 11, Na baadaye yanaweza kuongezeka hayo 18 hatua mbalimbali zitakapokuwa zimekaribia. Lakini yote haya yaliyofutwa yanarudi kwa wananchi, yanapangiwa matumizi bora ya ardhi ili yaweze kutumika kwa tija. Sasa mashamba haya yaliyofutwa yako katika mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Pwani, Simiyu, Tanga, Kagera, Mara, Mtwara na Lindi. Na haya ambayo utekelezaji wa Mheshimiwa Rais nimeshakamilika, yote haya 11 yako katika wilaya mkoa wa Morogoro, lakini katika wilaya ya Kilosa. Na haya mengine ambayo tumeanza kuwapelekea warning na notice ya kutaka wajieleze ili tuchukue hatua ya kumpelekea upya tena mengine Mheshimiwa Rais 18 yako pia mkoa wa Morogoro, ambako nako matangazo yalitolewa kwamba kuna watu watakuja kutaifisha ardhi ya mkoa wa Morogoro wakipata madaraka. Sasa nataka kuambia kazi hiyo ya kuchukua hatua kwa watu ambao wameshindwa kutekeleza sheria au wameshindwa kuendeleza mashamba yao kwa mujibu wa sheria, Dr. John Pombe Magufuli ameshaanza kuchukua hatua muda mrefu sana kwa mujibu wa sheria. Sisi hatunyang'anyi mtu mashamba, ila yanabatilishwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu sheria zilizopo, kama mtu ameshindwa kuendeleza. Na kauli nyingine inasema kwamba hawa ni wananchi, kwamba mashamba haya ni makubwa, wamemiliki, ni Watanzania, wanyang'anywe. Lakini sisi kama serikali tunashangaa, tulipokuwa tunatunga sheria ya kulinda rasilimali za nchi, tulipokuwa tunataka kurekebisha mikataba ya madini ya Barrick, hawa ni wageni watupu, tulikuwa tunaambiwa kwamba tusithubutu kurekebisha mikataba ambayo tumeingia kwa sababu tutashtakiwa kimataifa na tutalipa fidia kubwa. Hii mikataba ya madini mingi ilikuwa ni ya wageni. Serikali imechukua hatua ya kurekebisha hii mikataba na kwa kutunga sheria mpya, na leo tunaona tija inayotokana na mikataba hii mipya ambayo tumeingia kutokana na sheria mpya. Hawa ni wageni, lakini hawa hawa wanaosema kwamba hawa wananchi wanyang'anywe sasa ya mashamba ambao ni Watanzania, lakini wageni hawa wa Barrick walikuwa wanasema tusiwanyang'anye. Sasa unaweza kusema wanatumikia sera za wapi? Kwa sababu wageni ambao wamemilikishwa mali zote za Watanzania, tulipothubutu kutaka kutunga sheria mpya walisema tuwaache kwa sababu tutashtakiwa, na kwamba serikali isimamie sheria zake, tuendelee kunyonywa kwa sababu wale ni wageni wazungu. Lakini tunapoingia mali ambazo zinamilikiwa na Watanzania tunaambiwa tuwanyang'anye. Kwa hiyo huu ni undumila kuwili. Sisi serikali tutaendelea kusimamia sheria, hatutamnyanyasa mtu kwa rangi yake, hatutamnyanyasa mtu kwa namna yoyote, wala hatutambagua, isipokuwa tutasimamia rasilimali za nchi kwa mujibu wa sheria. Lakini hapa tu nataka niwaonyeshe tu hizo pande mbili, nitaka niwaonyeshe tu pande mbili, na nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkaingia kwenye YouTube msome hotuba zao mbalimbali zilizokuwa zinatolewa kwenye bunge wakati wanawatetea wageni. Tunapotunga ile sheria mpya ya kulinda rasilimali za nchi, walikuwa wanawatetea wageni kwa nguvu zote, lakini leo kwa hawa wenyeji tunaambiwa hawa lazima wanyang'anywe kwa sababu wamepata isivyo halali. Kwa hiyo sisi tunasema tutaendelea kulinda hizi rasilimali kwa kusimamia sheria, na mtu yoyote ambaye amemilikishwa mali ya serikali na ametimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, amemilikishwa ardhi kwa mujibu wa sheria na anaisimamia na anaendeleza kwa mujibu wa sheria, asiwe na wasiwasi wowote, wala asitishwe na mtu yoyote. Serikali ya awamu ya tano haikurupuki, inatekeleza mambo yake kwa mujibu wa sheria za nchi zilizopo. Kwa hiyo wale wote ambao wanamiliki mashamba, ambao ni wengi wanamiliki mashamba nchini, wako watu wengi sana wa Tanzania na wasio wa Tanzania wanaomiliki mashamba na viwanja. Na kwa sheria za nchi hii za ardhi hakuna ukomo kwamba mtu anatakiwa amiliki kiasi gani. Hakuna ukomo wa umilikaji wa ardhi. Kwa hiyo wale wote wanaomiliki viwanja na wanaviendeleza kwa mujibu wa sheria wasitishwe na kauli ya mtu yoyote, Wale wote wanaomiliki mashamba ya kilimo au ya mifugo na wanatimiza sheria zote za uendelezaji wasitishike na lugha hizi za giriba ambazo zinatolewa na watu ambao wanatafuta umaarufu wa muda mfupi, ambao najua mwezi wa 10 watajua majibu yao. Kwa hiyo nataka kuwaondoa hofu wananchi kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi kuna lugha nyingine pengine zinawatisha kwamba pengine ni mpango wa serikali wa kutaka kunyang'anya mali zao. Hapana, sisi tunasema kama serikali hatuna mpango wa kumnyang'anya mtu yoyote shamba, liwe la mifugo au la kilimo au kiwanja chake au ardhi yoyote anayemiliki, ili mradi tu mtu mwenyewe awe anaimiliki kisheria, lakini pia anaiendeleza kwa mujibu wa sheria. Serikali haitamfuatilia mtu kama huyo na haina mpango wa kumnyanyasa wala kumuondolea miliki yake. Tulitaka tuseme kwamba hapa si serikali tunasema hatutakuwa na ubaguzi hata kwa sheria za nchi hii. Hakuna ubaguzi katika umilikaji. Nimesema hakuna ukomo, lakini hakuna ubaguzi. Awe raia wa kawaida anaruhusiwa kumiliki kiwango chochote cha ardhi katika nchi hii, ili mradi afuate sheria. Awe kiongozi wa serikali, maana wametaja majina ya viongozi wa serikali kana kwamba ni dhambi kiongozi wa serikali kumiliki ardhi. Kiongozi wa serikali yoyote hapa wa ngazi yoyote Tanzania anaruhusiwa kumiliki ardhi ili mradi afate sheria. Kiongozi yoyote wa chama tawala anaruhusiwa kumiliki ardhi ili mradi afate sheria. Kiongozi yoyote wa upinzani, na hapa ninalo jedwali la viongozi wengi wa upinzani ambao kwa majina yao wanamiliki viwanja vingi, mashamba makubwa, yakiwemo hata mashamba ya Iringa ya miti, wako wanamiliki. Wengine wanakaa huko mbali kabisa, lakini wanamiliki mpaka hapo. Ila kwa maadili ya serikali sisi hatutawataja kama watu wengine wanavyowataja taja watu, kwa sababu kuna wengine mashamba haya wameweka mortgage, wameweka benki, ambaye ni fursa ambazo Watanzania tumewapa kulingana na sheria zilizopo. Kwa hiyo mimi sitawataja hawa wanaomiliki, lakini nataka tu wajue Watanzania, awe mtu wa chama cha upinzani, chama tawala au wa serikali, anayo ruksa ya kumiliki kiwango chochote cha ardhi anayoitaka kuiendeleza, iwe ni kiwanja cha kujenga au shamba la kulima, shamba la kufuga, ili mradi anafata sheria za umilikaji, yani upatikanaji wa shamba lenyewe, na pia anafata sheria za uendelezaji. Kwa hiyo nakanusha vikali kwamba kuna taarifa ambazo nimezisikia kwenye YouTube na kwenye mtandao kwamba kiongozi fulani amepora ardhi ya wananchi, sijui Karagwe huko wapi. Ni uongo mtupu. Hakuna kiongozi yoyote aliyepora ardhi. Wametaja majina makubwa, wote waliotajwa wale, hakuna hata mmoja ambaye amepata ardhi kinyume cha utaratibu. La kushangaza ni kwamba jina mojawapo limetajwa la Mheshimiwa Sumaye, aliyekuwa bosi wangu nikiwa ofisi ya Waziri Mkuu. Tulipokuwa ndani ya bunge, alipokuwa Chadema, walimtetea sana kwamba serikali inataka kufuta ardhi yake, tunamuonea kwa sababu yuko upinzani. Leo karudi CCM, wanamtuhumu kwamba Sumaye amepora ardhi. Tunaweza tukaona watu wale wale, lakini wanakuwa na sura tofauti. Alipokuwa Chadema walisema tunamuonea, lakini leo mzee Sumaye yuko CCM, wanamsingizia kwamba amepora. Nataka viongozi wangu wote waliotajwa wajue kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi hii hawana makosa ya kumiliki. Viongozi wa serikali hawana makosa yoyote ya kumiliki ardhi nchi hii. Raia wa kawaida hawana makosa yoyote ya kumiliki ardhi nchi hii. Hata viongozi wa vyama vya upinzani ambao orodha yao ninayo hapa, wengi tu sana, na wanamiliki mashamba makubwa na viwanja vingi tu, hawana makosa ya umilikaji wao. Na serikali ya Tanzania hii ya awamu ya tano haitawabagua hawa viongozi wa vyama vya upinzani eti kwa sababu ni wapinzani tutawabagua kwamba hatutawamilikisha ardhi. Hapana, tutafanya, na ndio maana tumewawezesha kupata ardhi katika maeneo mbalimbali na wamemilikishwa, na wengine hivi sasa wako kwenye process ya kumiliki. Sheria za nchi hii za ardhi hazina ubaguzi kwa raia na asiye raia. Raia Mtanzania uko utaratibu wa kupata ardhi na kumilikishwa, lakini raia wa kigeni vile vile uko utaratibu wa kupata ardhi na kumilikishwa, hasa inapohusu uwekezaji. Kwa hiyo ndani ya nchi hii yako mashamba makubwa yanamilikiwa na kampuni za kigeni na raia wa kigeni, Lakini ndani ya nchi hii yako majengo na real estate company za kigeni ambazo zinamiliki mali zisizoondosheka, majengo na mali nyingine ambazo ziko chini ya ardhi. Wote waliomilikishwa wasiwe na wasiwasi, watalindwa na sheria, ingawa ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake wa sheria ili kuhakikisha kwamba ardhi aliyopewa anamilikishwa, anaiendeleza kihalali. Kwa hili nitaka nitoe ufafanuzi, kwa sababu watu wametumia majina makubwa kutisha, kuonyesha kwamba kuna raia ambao hawaruhusiwi kumiliki na raia wengine wanatakiwa kumiliki, wakati wao wamemilikishwa na serikali hiyo hiyo. Nataka kuwaondolea hofu raia wote wa Tanzania wa aina yoyote. Nchi hii haina ubaguzi. Wako raia wa Kitanzania wenye asili ya Kiasia wanamiliki. Wako raia wa Kitanzania wenye asili ya Kiarabu wanamiliki. Wako raia wa Tanzania viongozi wanamiliki ardhi kwa mujibu wa sheria na wasitishwe, ili mradi tu wamepata hiyo ardhi kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo hakuna kiongozi yoyote wa nchi hii. Maelezo kama haya yanaweza kutisha hata wawekezaji kwamba serikali ya Tanzania sasa imebadilika, kumbe hata ndani ya nchi kuna ubaguzi, kumbe kuna watu fulani hawaruhusiwi kumiliki ardhi na watu wengine wanaruhusiwa kumiliki ardhi. Hapana. Nataka wananchi wa Tanzania wote wajue umilikaji wa ardhi tulionao kwa utafata sheria. Hakuna hata mtu mmoja ambaye atakatazwa au anakatazwa kumiliki ardhi ya nchi hii. Na katika umilikaji kama nilivyosema, hakuna ukomo, lakini pia hakuna ubaguzi. Wote hawa watalindwa kwa mujibu wa sheria. Lakini serikali imekwenda zaidi kuwalinda raia wake wa mijini. Kwa miaka mingi watu ambao wamejenga katika maeneo yasiyopangwa na kupimwa walikuwa wanaitwa wanakaa kwenye makazi holela, na mara zote manispaa au mamlaka za miji mbalimbali zilikuwa zinawatishia kuwaondoa katika maeneo hayo. Serikali ya awamu ya tano imekuja na mkakati wa urasimishaji ili hata wale wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo hayakupangwa na kupimwa kwenye ardhi za mijini wasiondoshwe. Kwa hiyo hata wale wananchi ambao wamejenga mjini katika maeneo ambayo hayakupimwa, serikali ya awamu hii imewarasimisha na hivyo kuyaita maeneo yao makazi salama na sio makazi holela, makazi rasmi. Mpaka sasa ninavyozungumza, viwanja ambavyo tumeshavipima vya watu ambao walikosa matumaini ya kumilikishwa na kupata hati miliki katika maeneo ya mijini ni 780,000. Hawa ni watu walikuwa condemned kwa miaka yote, walikuwa wanaishi katika makazi yanaitwa makazi holela. Sasa serikali ya awamu ya tano imewapa matumaini, wanaishi wanaitwa sasa ni wamilikaji, wamewapa hati watu zaidi ya 780,000 ambao wamepimiwa maeneo yao katika zoezi la urasimishaji, na makazi haya yamerasimishwa, yanaitwa makazi rasmi, na wananchi waliokuwa wanaishi katika maeneo hayo sasa wamepewa hati sawa kabisa na wenzao ambao walipimiwa na serikali katika kipindi kilichopita. Kwamba kampeni mbalimbali zinaendelea, lakini nataka niwaambie wananchi kwamba katika sekta hii ya ardhi, serikali ya awamu ya tano imejizatiti kuhakikisha kwamba utawala wa ardhi unafuata sheria. Kila mwananchi ambaye anamiliki atamilikishwa bila ubaguzi wowote, ili mradi tu umilikaji wake utafuata sheria, lakini pia na uendelezaji wake utafuata sheria. Kwa hiyo natoa onyo kwa watu wote ambao wamemilikishwa ardhi nchi hii, iwe ya kiwanja au ya mashamba, kwamba lazima wazingatie sheria. Sheria zimewekwa ili zitekelezwe. Mtu yoyote ambaye amemilikishwa kiwanja au shamba, yako masharti ya uendelezaji ambayo anapaswa kuyafuata. Wale ambao watakuwa hawajafuata masharti haya ya uendelezaji, sheria zitachukua mkondo wake ili waweze kufutiwa hayo mashamba na yaweze kugawiwa kwa watu wengine wenye uhitaji. Kwa hiyo hayo mawili makubwa nilitaka niyaseme kuonyesha kwamba ziko jitihada kadhaa Na kuwapa matumaini wananchi kwamba jitihada hizi zimefanywa na serikali ya awamu ya tano, zimefanywa kwa nia njema. Kwa hiyo kwa ufupi nitoe summary kwamba wananchi wa Mbalali Mbeya ambao wametishwa sana kwamba serikali ya awamu ya tano imewaondoa au ina mpango wa kuwaondoa eti kupisha Ruaha National Park, hakuna mpango huo, na badala yake serikali imewaacha, na sio wao tu, imeviacha vijiji 920 havitaondoka na havijaondoshwa mpaka leo. Lakini umilikaji wa mashamba yaliyotajwa Mbalali, wale wananchi wajue, wale wananchi waliomilikishwa yale mashamba yaliyotajwa, serikali imeshachukua hatua ya kupunguza yale mashamba yao kiasi ambacho kilikuwa kimemilikishwa kwao ziada ambayo ilikuwa inatokana na mashamba ya wananchi. Yale yaliyobaki ni yao, wanayamiliki kisheria, ili mradi tu wafate masharti ya uendelezaji. Lakini kwa sasa serikali inatambua mashamba hayo yalibinafsishwa kwao na tunayatambua ni yao. Serikali imechukua hatua tu ya kuyapunguza yale maeneo ambayo yalikuwa yamezidi. Vijiji 920 wote ambao wamebakizwa katika vijiji 920 wajue uamuzi huu ni wa kudumu katika vijiji hivi. Hakuna wakati wowote ambapo serikali itakuja kuwaondoa, na serikali imeshachukua hatua ya kuondoa kabisa na kuyafuta kabisa maeneo yale ambayo walikuwa na wameyavamia maeneo ya hifadhi. Sasa serikali imeyafuta kama maeneo ya serikali na imewaachia wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaoishi katika vijiji 920 waishi kwa amani, na tutaonekana huko watendaji wa sekta ya ardhi tukija kwao kuwapangia, kushirikiana nao kupanga matumizi bora ya ardhi ili kuhakikishia kwamba uamuzi wa serikali ni wa kudumu. Kwa hili nalo wananchi wasitishike, na hasa wananchi wa mkoa wa Mbeya ambapo maneno haya yamesemwa. Vijiji 54 vya mkoa wa Mbeya hamtaondoka. Mlijua mtaondoka na mnajijua, hamtaondoka katika maeneo hayo ya vijiji 59. Vijiji vile vya Mbarali hata kama vilikuwa vimetangazwa kwenye GN, hamtaondoka. Uamuzi wa serikali umeshafanyika, na ndio maana tangu awamu ya tano hamjaondoka. Sisi mawaziri wanane tumekwenda Mbalali, tuliwahakikishia maneno hayo, lakini nashangaa tena kuna upotoshaji unakuja nyuma hapa baadaye, baada ya uamuzi wa serikali kwamba tunayo mpango wa kuondoa. Hatuwaondoi wananchi wa Mbalali katika vijiji vile 29 ambavyo mlikuwa muondoke. Hivyo vijiji Mheshimiwa Rais ameshaagiza mtabaki hapo. Hata vile vichache vilivyobaki tunavipitia pitia tu mipaka yake ili tupeleke ripoti kwa Mheshimiwa Rais ufanyike uamuzi. Lakini hata hivyo ambavyo ni miongoni mwa vijiji 55, hakuna kijiji ambacho mmeondoka mpaka sasa, na hakuna mpango wa rais wa kuja kuwaondoa hapo mpaka ripoti itakapokamilika. Kwa hiyo ndugu zanguni, serikali ya awamu ya tano haistahili kulaumiwa leo kwamba inataka kuwaondoa watu wa Mbalali. Hapana, serikali ya awamu ya tano inatakiwa kupongezwa kwamba imetengua uamuzi wa mwaka 2008, watu ambao walikuwa wanatakiwa, vijiji ambavyo vilikuwa vinatakiwa kuondoka sasa haviondoki kutokana na huruma ya Dr. John Pombe Magufuli. Nataka wananchi wa Mbalali wajue hilo. Wananchi wa Tarime, Serengeti na maeneo yote ambayo yalichukuliwa na serikali kama buffer zone mita 800 kwenye vijiji, sasa wanapaswa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Wanajijua hupo. Ndani ya Serengeti kulikuwa kumechukuliwa mita 500 zimechukuliwa kwenye vijiji vya wananchi kwamba ni buffer zone. Wanapaswa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais amerudisha zile mita 500 zilizokuwa buffer zone, sasa zirudi kwenye himaya ya vijiji husika. Haya ni mageuzi makubwa, yanahitaji mtu jasiri kama Dr. John Pombe Magufuli kuyafanya, kwa sababu ni mtu pekee ambaye tumeshuhudia ameweza hata kupunguza ardhi iliyokuwa inamilikiwa na serikali, ameipunguza na kuwarudishia wananchi wanyonge ili wasiendelee kunyanyasika tena kwenye nchi yao. Haya ni baadhi ya maelezo ambayo nimeamua kuyatolea ufafanuzi, na nitaendelea kutoa ufafanuzi kwa kadri siku zinavyoendelea, ila tu wananchi nataka niwaondolee hofu, wasiwe na hofu lolote, ardhi ni yao. 780 kuonyesha kwamba serikali hii ya awamu ya tano inajali wananchi. Tumetoka kwenye vijiji 920 tumewaacha, mashamba yao tunawamilikisha bila ukomo, viwanja watu wanamiliki, lakini hakuna ukomo, ili mradi tu kila mtu anafata sheria, hakuna ukomo wala ubaguzi.
Lakini pia tumefanya jitihada katika awamu ya tano, tumegundua kwamba vijiji vingi, wananchi wengi walikuwa wanaishi bila kuwa na hati katika maeneo yao. Kwa hiyo katika eneo hili la urasimishaji peke yake tumetengeneza hati 780,000. Lakini pia